Info Channel. Subscribe now.
Yes, karibu tena katika Gangana Info Channel, exclusive interview za Kinyamwezi zinapatikana hapa. Fanya kusubscribe, twende sawa. Steve RNB, inakuwaje?
Bwana poa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Love and Lovers sasa hivi inafanya vizuri huko katika different platforms. Hebu tuambie mapokeo yake yapoje?
Mi nashukuru kwanza kwa mapokeo yake kwa sababu mashabiki wame show love, na kitu ambacho nilichokuwa nimewaahidi mashabiki ni kwamba sasa hivi nitadondosha Love and Lovers, na ndio kitu ambacho nimekifanya. Lakini mi nashukuru pia kwa sababu pia mapokezi yamekuwa makubwa sana, na pia hata kwa upande wa wale ambao walikuwa na kiu na Steve RNB sasa hivi wameweza kupata kitu, wamepata kile kitu ambacho walichokuwa nakitaji. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kuna vitu vingi vizuri vinakuja kwa ajili ya Steve RNB, wakae tayari. Nadhani kuna mambo mengi mazuri yanakuja, kuna album inashuka very soon, kuna back to back zinakuja nyingi sana. Yeah.
EP ya Love and Lovers tumeshuhudia collaboration moja tu ambayo imefanya na Young Dee bila shaka. Kwa nini collab ya msanii mmoja?
Yeah, ipo hiyo inatokea. Nilikuwa nafikiria kitu kama hicho. Lakini pia sio tu this time hatukuwa na plan ya kufanya collabo. Nadhani mashabiki walikuwa wanataka kumsikia Steve RNB sana. Na ndio maana pia tuko, lakini kwenye Love and Lovers tuliona kwamba Young Dee yeye mwenyewe kuna nyimbo aliipenda sana mule kwenye Love and Lovers. Kwa hiyo tukaona kwamba ni sehemu pekee ya kuweza pia kukaa, kwa sababu alisema bwana, mimi kwenye EP hapa kuna ngoma nimeipenda. Kwa hiyo tukaona kwamba tumweke kwenye EP, na pia kwa sababu ni family, tuko naye karibu mara nyingi, hata EP ilivyokuwa inafanyika yeye alikuwa around studio na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukaona kwamba ni muda mwafaka. Yeah.
Ulishawahi kuwaza kutengeneza nyimbo ya Club Bang ambayo ya kubang club?
Ziko nyingi sana.
Mshabiki wako ambaye anatamani kukusikia sasa hivi bana, Steve RNB anakuja katika version nyingine mpya.
Yeah. Ziko nyingi sana, na hata kwenye Rhythm and Business nadhani watakumbana nazo nyingi sana. Sana, nikizungumzia sana, nyingi sana watakumbana nazo. Kwa hiyo tumekuwa tumetengeneza sasa hivi tumekuwa tumetengeneza yani aina nyingi ya nyimbo. Tumejaribu kugusa sehemu tofauti ambazo watu wengi wanategemea kumsikiliza Steve RNB huko. Yeah.
Steve RNB amekuwa akisikiliza zaidi wasanii gani ama katika hizi nyimbo za R&B, kwa sababu uliwahi kukaririwa ukisema kwamba Steve akisema kwamba hakuna msanii mwingine zaidi ya Steve RNB, ile ya kwamba tunaona kuna wasanii wengine tu wa R&B na wanafanya vizuri.
Mimi nasikiliza wasanii wengi sana, lakini mimi nasikilizaga nyimbo nzuri tu. Kwa sababu nimejiwekea hivyo, napenda vitu vizuri, napenda kusikiliza sikio langu, sipendi kulichosha, sipendi kusikiliza vitu vibaya. Yaani vitu vibaya ambavyo mimi nitaona kwamba sikio langu linakataa, basi nitaachana navyo. Lakini mimi napenda kusikiliza vitu vizuri kwa sababu napenda mziki mzuri. Nimekuwa hivyo siku zote, nakuwa napenda tu vitu vizuri, napenda sana kuwa hivyo kwa sababu napenda kutengeneza mziki mzuri. Kwa hiyo nyimbo yoyote nzuri mimi naisikiliza.
Steve RNB ameshawahi kwenda sana Ulaya huko ng'ambo nini, Majerumani, Italy na kwingineko huko, lakini hakuwahi kuwa na shobo na mahusiano na wanawake wa kizungu wenye rangi nyeupe hizi, si ndio? Lakini pia tumesikia tumeona wasanii wengi wa Bongo baadhi wamekuwa wakitoka na wasanii wakitoka na wazungu hawa. Ni kweli kwamba amekuwa amepotea kimziki, ndio maana saa hizi wengi wao wamekuwa wamepotea kimziki?
Yaani sijaelewa hapo uhusiano wa mwanamke wa kizungu na mziki una.
Kwa sababu ulishakaririwa ukisema kwamba wamekuwa wamepoteza dira, wasanii wengi ambao wanatoka na mademu wa kizungu wanakuwa wamepoteza dira
No, mimi sijasema kwamba amepoteza dira.
kimziki, yani wameshuka kimziki.
Nilichokuwa nimesema ni kwamba wengi wao unajua kuna kitu kimoja, kuna mwanamke wa kizungu na mziki wako. Mimi nilichokuwa nimekisema ni kwamba mara nyingi kuna watu wanafanya music kwa sababu ya vitu kama hivyo. Kwa music kwa sababu ya kuwa na life kama hiyo, kukaa kuishi na mzungu na vitu kama hivyo, kukaa naye hivyo. Lakini wengi wao ni kwamba hawajui kwamba mziki wao ni mkubwa zaidi ya hivyo vitu wanavyovifanya. So mimi nilichokuwa nimekiona na nimefanya suggestion ya kuona kwamba watu wengi amani wabongo wengi ambao wanahisi kwamba Wakiwa kwenye music ni au wakiwa kwenye music ili watoboe au wafanye vitu fulani au wawepo kwenye platform fulani wawe na mwanamuziki wawe na demu wa kizungu, sio sawa. Ni mtazamo wa kwamba mtu yeyote anayefikiria kwamba hicho kitu kwamba labda mtazamo wa kuwa na mwanamke wa kizungu ndo kutoboa au ni kufanya vipi, basi sio sawa, kwa sababu unakuwa ufocus kwenye kile kitu ambacho unakifanya. Nimesafiri, nimezunguka sehemu nyingi, lakini haimaanishi kwamba ninavyozunguka sehemu nyingi basi niwe busy natafuta mwanamke wa kizungu. No way. Mimi nashukuru kwamba nimesafiri kwa shughuli zangu, nimesafiri kwa sababu ya kipaji changu, nimefight kwa sababu ya shughuli zangu ndo zimeniweka hapo kwenye platform. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho naheshimu. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuja kwenye life yangu kusema kwamba mahusiano haya, mahusiano yale. Mahusiano ni mahusiano tu, na nadhani cha kurespect ni kwamba unaweza uka respect kile kitu ambacho wewe unakipenda. Simple.
Okay, tuje kwenye social media, social platforms. Tunaona Steve RNB hayupo sana ama sio, inaonekana sio mtu sana wa mitandao ya kijamii. Apush sana mitandao ya kijamii. Ile ya kwamba tunaamini sasa hivi social platforms zinakuwa zina uwezo wa kumjengea msanii kujulikana zaidi na kumbrand zaidi.
Okay. Sio kweli.
Ili limekaaje
Kweli, sio kweli. Labda maybe unaangalia tu Instagram. Instagram. Sio kweli. Mimi ukiingia kwenye platform nyingi hata cha msingi labda unajua mimi ni mwanamuziki ambaye nimetofautiana na wanamuziki wengine. Mimi nimefocus sana kwenye music. Nimefocus sana kwenye muziki wangu na ndo kitu ambacho nakielekezea. Kwa hiyo kama utakuja kwangu kwa ajili ya issue zingine zingine unaweza ukaziona kwamba haziko vile, lakini kwenye music nimefocus sana na nadhani nyimbo zangu ziko kwenye platform nyingi na mashabiki wanatakiwa waende kule YouTube wakasubscribe my channel, wataona video, watapata kuona kazi nyingi ambazo zimetoka. Lakini cha msingi ni kwamba mziki wangu umetawala sana kwenye fani yangu au kwenye sanaa yangu kushinda vitu vingi sana. Najua kuna watu wengi wanategemea kuona mambo mengi, wanategemea kuona drama, wanategemea kuona Steve sijui hivi na hivi na hivi, lakini kwa sababu nadhani mashabiki zangu, mimi naangalia sana mashabiki zangu. Mashabiki zangu walikuwa na kiu na Steve RNB, walikuwa na kiu na mziki wangu. Kwa hiyo nimefocus sasa hivi sana kwenye mziki wangu na nitawadondoshea mziki wa kutosha, lakini ya mambo mengine tuombe Mungu inshallah. Yeah.
Okay, sasa mjibu shabiki yako ambaye aliuliza swali pale kwenye Instagram. Uliposti ukasema kwamba leo niulizeni chochote na wajibu. Ila kuna mmoja pale naona ukumjibu. Alisema sasa hivi Steve, naomba ufanye mpango uweze kufanya collab na hizi timu tatu. Msanii kutoka katika hizi timu tatu, Konde Gang Music Worldwide, alafu Wasafi pamoja na hii Alikiba hii. Umeona?
Sasa hiyo ya huo ni mtazamo wake, huo ni mtazamo wake.
Sasa pale kumjibu sasa.
Na pia nadhani kuna kitu kimoja ambacho watu hawajaelewa. Mziki sio timu tatu, sawa eh? Mziki ni mziki. Si tumekuwa tunasikiliza mziki na tutapenda mziki na tutafanya mziki kwa staili hiyo. Mziki sio timu tatu au mziki sio timu. Hatudili na timu, tunafanya mziki. Kwa maana hiyo kwamba mimi ningemuelewa vizuri na ningemsoma vizuri kwa wazo lake aloleta, angenisuggestia msanii wa kufanya naye kazi, ningemuelewa, lakini sio timu. Mimi sifanyi kazi na timu, mimi nafanya kazi na mashabiki zangu na ndo watu ambao wanapenda mziki wangu. Nadhani siku zote wamekuwa wakisupport mziki wangu. Hayo mambo ya timu sinaga nayo, na nadhani mimi nafanya kazi na msanii, awe na timu awe asiwe na timu, lakini mimi naangalia uwezo wake. Kama nikiwa najua kwamba unaweza ukafaa kwenye mziki wangu, basi I will do it.
Shukrani.
Mimi nashukuru sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.